Maisha sasa hivi tunaona sisi binadamu lazima tujipambanie ili watoto wako au watoto wangu wasije kuishi maisha magumu ambayo sisi ambao tumeishi.
Sawa. Ni kweli.
Nadhani umesoma hapo.
Kusoma sana. Sasa ndugu yangu, unajua katika pita pita juzi nimepita kwa huyu Mama Rukia.
Eh,
Kanaambia bwana rafiki yako kashapata kitengo, kashapata shavu, eh? Mambo yamekuwa mazuri, eh? Ndio nikawa nikutembelee ndugu yangu, eh? Ili unisaidie na mimi pale ulipo ndugu yangu, niweke na mimi nipate nafasi kidogo. Hali ngumu.
Kaka, maisha sio magumu. Sema sisi wa Tanzania ndio tunafanya maisha kuwa magumu. Pale tunapokea watu wenye virusi vya ukimwi na wenye ukimwi HIV. Sawa?
Ndio.
Ndio kitengo changu mimi, ndio maana nawasimamia tu kama hao, ili wasiwe hawatumii dawa kwa kipindi maalumu.
Kwa hiyo sasa watu wote wenye matatizo haya wewe ndio unahusika nao.
Yaani mtu atajua mwenye virusi vya ukimwi na mwenye ukimwi kamili, hao mimi ndio nahusika nao. Na pia ndugu yangu kukushauri, tafuta kazi.
Sasa kazi ndugu yangu hazipo mtaani, nimeshatafuta kazi, hakuna kazi nayopata. Sasa ndio maana ya kutafuta ndugu yangu. Sasa kikubwa ambacho nakiwaza mimi, sawa, huwezi kunifanyia nani, yani kufeki feki vitu na mimi nikaonekana mwathirika, nikaja pale ukanisaidia ndugu yangu.
Sasa kama wewe nenda nikakuweka mle, alafu siku ya siku wakuchukua madokta wetu wanaenda kukupima, wewe mimi kazi yangu ni mazingira gani?
Unafoji foji tu, unafoji foji, unaniandika na mimi mwathirika, unaniweka pale ndugu yangu.
Naomba unielewe Kiswahili nikwambia. Lazima wakupime kwa mara nyingine wahakikishe.
Aha.
Sawa?
Sawa.
Wanakupima na kukuta hauna virusi vya ukimwi. Wewe unategemea mimi nitaka kwenye kipindi kipi?
Lakini waathirika mnawapokea.
Wasirika tunawapokea.
Okay. Sasa mi na wazo
Wazo gani?
hivi, nikitafuta mtu alioathirika labda nikashiriki naye hivi, ukimwi unaingia kwa muda gani?
Kaka una akili?
Ninayo.
Kaka una akili vizuri?
Nazo.
Hauna akili vizuri ndugu yangu inavyoonekana. Mtu uende hospitali kapima upungufu wa akili kidogo. Watu wanahangaika, watu wana virusi vya ukimwi wanateseka sana. Alafu wewe unaniambia kwamba utafute mtu mwenye virusi vya ukimwi ushiriki naye.
Kwa sababu nimepiga mahesabu kwenda jela naogopa pagumu. Sasa nimesikia waathirika mnawalea vizuri, wanapata uji, kitanda, su nini, kila kitu mnawatengeneza. Na mimi nikaona sasa ndugu yangu nipate njia nzuri.
Wewe hauna akili.
Kwa unaamua kunitukana?
Sio kama kutukana, kuelewesha. Watu wenye virusi vya ukimwi wanaishi maisha magumu sana. Wasipotumia vile vidonge, lazima miili yao inadhoofika kwa asilimia kubwa. CD4 zao zina.
Mimi nitakuwa mwaminifu kutumia dawa. Unajua kwenda jela nimefikiria nipige mtu niende jela. Katika huku kusikia kwa waathirika nasikia wanakula vizuri, mnawatengenezea mazingira mazuri.
Kaka, mimi nitakukushauri tafuta kazi nyingine. Wewe ni mtu wa kiume.
Wewe unanisaidia unisaidii?
Mimi siwezi kusaidia msasa wa kipumbavu muda mwingine. Kaka, wewe ni mtu wa kiume, tafuta kazi.
Yaani mwanzo nilikuwa najua rafiki yangu ukipata kitu unaniweka. Uliniambia kabisa bana, nikipata shavu ndugu yangu nakuweka.
Mimi nakwambia aje, mimi siwezi.
Una roho mbaya ndugu yangu, hamna toka.
Mimi sina roho mbaya. Cha msingi.
Una roho mbaya. Wewe bwana una roho mbaya. Mimi nilikuwa najua ukipata kitengo utanisaidia. Wewe una roho mbaya ndugu yangu.
Kaka, rais wetu analia kila siku kanalalamika hili janga.
Mimi hainihusu bwana, wewe una roho mbaya. Sogea wewe unashindaje kunisaidia mimi kuniweka pale?
Wewe mtu wa kiume,
Umeshindwa kufoji basi nakwambia nifanye mpango niasirike niingie pale unisaidie.
naomba nielewe Kiswahili.
Acha bana, una roho mbaya.
Usipoangalia blaza, usipoangalia utakazwa.
Wewe urafiki gani huo? Una roho mbaya. Unisaidia mimi wewe?